Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Boss, mimi nasema wewe unaweza iziji na bibi na ukiambia unataka haki yako anakuambia ujipige masaji na maji baridi.
Mm.
Hiyo sio issue. Issue ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Issue ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako, hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio?
Mm. Mm.
Issue ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru, Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi.
Kama boss anasema
Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
Mm. Mm.
sasa, mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Kama wewe kenye unaweza sema, acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa.
Eh.
Haya.
Aya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenyu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata wewe hujui kwetu. Sasa mimi nitajuaje kwenyu?
Hey. Akinyi
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh?
amekata simu, amekata simu.
Wacha yeye akate simu, hakuna Kenya alikuja kusema hapo kwa redio ilimshinda.
Hey. Hey.
Kama mtu ameacha bibi ni Kericho na yeye ako Nakuru.
Bwana Titus, ukiona mwanamke amekula fea mara mbili mara tatu
Na sio pesa kidogo,
na sio pesa kidogo,
kwao ni mbali
na kwao ni mbali, amekula mara tatu mara nne ikiendelea,
ya haipana, ni mara mbili
hata kama ni mara mbili,
na pesa kidogo kidogo za kununua nini nini, kama almost kama 7000 kuendelea.
basi tulia nikwambie, ukiona mwanamke amekula fea yako mara kadhaa na hizo pesa kidogo kidogo vile umesema, huyo ameenda.
Na si angeniambia juu asubuhi tulikuwa tumeongea naye, anasema nitume transport, nitume
Unaambiwa nini na wewe ushageuzwa Central Bank? Wewe sasa ni Central Bank. Eh?
Najua mimi nampenda sana huyo nampenda sana huyo madam
Hiyo sasa wewe ni kuchunwa tu, kuchunwa tu. Eh?
nampenda sana.
Ndio najua unampenda, ndio maana yeye pia anachukua hiyo nafasi ya kukukula. Hebu mwambie na maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali, ili arudi kazi.
Okay. Mama Rebecca. Mama Rebecca.
Ongea.
Mama Rebecca.
Anakusikiza.
Ongea sababu naongea na ng'ombe mjinga.
Haya, mimi ng'ombe kweli?
Mimi ndio ng'ombe. Mimi ndio ng'ombe. Ndio nakwambia ongea sababu naongea na ng'ombe.
Sasa wewe ndio unajiita ng'ombe? Ah, basi. Sawa sawa, kama ni ng'ombe ni sawa tu, na mbuzi pia ni sawa.
Hello.
Sema.
Huyu ni auntie wa Karen ama Karen?
Sikiza, mwambie anunulie bibi yake simu ndiye ampigie.
Oh, anunulie bibi yake simu eh?
Mwambie anunulie bibi yake simu ndiye ampigie, na simu yangu asifanye utoto naye.
Mm. Okay, asikupigie tena kwa simu yako eh?
Mwambie sitaki ujinga, mwambie sitaki ujinga.
Okay, kwa hivyo tumwambie utaki ujinga na pia anunulie bibi yake simu.
Hii simu ni yangu, si ya bibi yake.
Okay, tunaelewa auntie, na sisi hatuna shida. Unajua sisi kazi yetu tunajua huwa ni kujaribu tu kusaidia waliokosana waweze kupatana.
Hawana wazazi, walikufa wazazi.
Nani huyo?
Si aende kwa wazazi, si apeleke maneno kanisani, kwani anapeleka kwa redio Jambo? Yeye ni mjinga.
Chelagata.
Yes.
Unasikia mzee anasema hakuna shida.
Eh, nimesikia.
Hebu ongea na yeye basi.
Habari yako?
Nzuri.
Umenijua?
Eh.
Yeah?
Ndio.
Nilikuwa nataka niseme,
Mm.
mbona unichukulikii kimapenzi? Unakuja tu nyumbani unakaa wiki mbili, hiyo wiki 2 ikiisha unarudi nyumbani bila hata kuniuliza kitu. Sasa nikaona unanionyesha madharau, kwa nini?
Hazinanga shida yoyote kwanza.
Uniambie mpaka hata nikashuku labda uko na mpango ya kando, ndio maana hutaki kunishughulikia.
Hapana, hakuna.
Kweli?
Mm.
Nasema ukweli, unajua nimekupeleka kwa Kedi Jambo ili tuongee kina Kidi na Ghost ndio atetei maneno. Juu nimeteseka, nimekauka kukauka kabisa.
Ah, si.